Mpendwa mtazamaji, hujambo popote ulipo na kusalimu nikitumai umeweza kuwa na siku njema. Siku ya Jumatatu tarehe ni 4 za mwezi wa kwanza mwaka wa 2017, na bila shaka kama unavyoona utangulizi huu ni ishara ya kutosha kana kwamba nimekuandalia habari za jioni, habari za MTV, ikiwa ni saa 12 dakika 34 saa za Afrika Mashariki. Basi mpendwa mtazamaji, jina langu ni Salsha Betty Wambua na nakukaribisha na moyo mkunjufu. Moja kwa moja hadi habari zetu za leo ni kwamba imebainika kuwa wanasiasa wengi hutumia vijana kujipa umaarufu na baadaye kusababisha vurugu. Sasa viongozi kadhaa wanaitaka tume ya uchaguzi IEBC kuwachukulia hatua wanasiasa watakaojihusisha na swala hilo. Na haya ndiyo yaliyomo.
Miongoni mwa walioteuliwa kwenye bodi hiyo ni pamoja na Thomas Ombati, Hassan Ali, Charles Kaluki, Agatha Solitei na Khalifan Amd Shekeli. Katibu wa Wiper Senator Hassan Omar.
Maafisa wa usalama na tume ya mipaka na uchaguzi IEBC wametakiwa kuwachukulia hatua baadhi ya wanasiasa wanaodaiwa kutumia vijana kuzua vurugu wakati wa mikutano ya kisiasa mjini Eldoret. Mwanasiasa Peter Kinuthia amesema baadhi ya wagombezi haswa wa eneo la Huruma waliotumia vijana kuzua rabsha katika boma la naibu wa rais William Ruto eneo la Sugoi juma lililopita, hali anayosema iwapo haitathibitiwa huenda ikawa mbaya zaidi wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Nikiripotia MTV Nairobi, jina langu ni Joan Oyela.
Mpendwa mtazamaji, kumbuka pia unaweza kuwasiliana nasi wakati wowote kupitia mitandao yote yetu ya kijamii, ukiwemo ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @MTV Kenya, kupitia Twitter MTV Kenya na pia kwenye Instagram MTV Kenya. Kumbuka pia una fursa ya kutuma maoni yako au kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari yetu. Nambari yenyewe ni 0701486625. Na tukiendelea na habari zingine ni kwamba huku vyama vya kisiasa vikijiandaa kwa mchujo wa kitaifa unaotarajiwa kung'oa nanga hivi karibuni, chama cha Wiper kimetangaza wanachama wa bodi yake ya uchaguzi.
Maafisa wa usalama.
Miongoni mwa walioteuliwa kwenye bodi hiyo ni pamoja na Thomas Ombati, Hassan Ali, Charles Kaluki, Agatha Solitei na Khalifan Amd Shekeli. Katibu wa Wiper Senator Hassan Omar amesema waliochaguliwa ni watu wenye maadili na wenye mfano bora. Kwa upande wake, mwenyekiti Hassan Ali wa bodi hiyo anasema wako tayari kutekeleza chaguzi cha chama hicho bila mapendeleo na kutoa mfano mwema. Anasema watashirikiana na vyama vilivyo chini ya mrengo wa CORD. Haya yamejiri siku chache baada ya msuko msuko kwenye bunge la kitaifa kupitisha mswada wa sheria ya uchaguzi unaoibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, huku upinzani ukitishia kuandaa maandamano ya kupinga sheria hiyo. Samuel Kasuti, MTV, Nairobi.
Namuona mwelekezi wangu hapa Bwana Samuel Kasuti akiniarifu kana kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambapo uchaguzi unatarajiwa hapo mwezi wa 8, na bila shaka viongozi kadhaa wamejitoa tayari kufanya kampeni zao kufuatia uchaguzi huo. Basi wengineko ni kwamba viongozi kadhaa wameibua hoja tofauti kuhusiana na sheria ya uchaguzi iliyopitishwa na wabunge mwaka uliopita. Miongoni mwao ni mwanasheria mkuu wa muungano wa wamiliki wa vyombo vya habari SK Macharia na mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za binadamu George Ogero.
Ya umma kuhusiana na swala hilo, mwanasheria mkuu Githu Muigai aliunga mkono matumizi ya mfumo wa rejista za analogi za wapiga kura kutumika iwapo mfumo wa dijitali utafeli.
Absolutely clear. Under what circumstances do you resort to the manual system? And that must be very detailed, very clear, very widely negotiated. Do we call in the representatives of the political parties, the agents of the candidate, IEBC senior officials?
Muigai anawataka Wakenya kuwa na imani na tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC ili kuridhishwa na matokeo ya uchaguzi.
Who is to be present when the decision is being made that the fingerprint of SK Macharia did not produce his picture?
Wakati huo huo, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa vyombo vya habari SK Macharia alipendekeza uchaguzi kuendeshwa kwa njia ya dijitali kutumia mfumo wa satelaiti kwenye maeneo yasiyo na mtandao wa 3G.
In my view, this is what we would do, and it would remove this suspicion that we have. And we would then be moving in the direction of Ghana that has been cited here repeatedly as having moved from 2012 to 2016 in a very good linear progression. And I would also like, in conclusion, to say this to the Senate with the greatest possible respect. When we make law, we should listen to the people who apply the law.
Naye kiongozi wa chama cha CCU Wavinya Ndeti amependekeza uchaguzi mkuu ujao kuendeshwa kwa njia ya dijitali. Bi Ndeti anasema serikali haina budi kuzingatia matumizi ya satelaiti katika maeneo yanayofahamika kuwa na changamoto za kiteknolojia ili kufanikisha mchakato huo. Pia ameitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa vifaa vya kielektroniki viliandaliwa vinalindwa ili kuviepusha kufeli wakati wa uchaguzi. Mundia Ong'ute, MTV, Nairobi.
Na bila shaka mambo ni kangaja, huenda yakaja. Tukiangazia habari za kimataifa ni kwamba aliyekuwa mpinzani wa Donald Trump Bi Hillary Clinton na mumewe Bill wamethibitisha kwamba watahudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais mpya wa Marekani Donald Trump mjini Washington DC. George Bush na mkewe Laura pia wametangaza kana kwamba wanapanga kuhudhuria sherehe hiyo mnamo tarehe 20 za mwezi huu wa Januari.
Viongozi hao wa upinzani nchini Marekani wamesema wanataka kushuhudia kukabidhiwa madaraka kwa rais mwingine kwa njia ya amani. Tajiri huyo kutoka Manhattan, New York, ataapishwa kuwa rais wa 45 wa Marekani katika makao makuu ya serikali Capitol Hill. Bwana Trump alimshinda Bill Clinton katika uchaguzi mkuu uliofanyika Novemba mwaka jana na amemkosoa Bwana Bush kutokana na vita vya Iraq na mashambulio ya 9/11. Kabla ya tangazo hilo la Jumanne, Jimmy Carter ndiye alikuwa rais wa zamani pekee aliyekuwa amesema angehudhuria sherehe hiyo. Hata hivyo, rais mwingine mstaafu George W. Bush mwenye umri wa miaka 92 amesema hataweza kuhudhuria kutokana na umri wake. Wakati huo huo, Bwana Trump pia amekosoa madai ya George W. Bush kwamba alihakikisha Wamarekani walikuwa salama zaidi wakati wa utawala wake. Alisema shambulio la Septemba 11 mwaka 2001 almaarufu kama 9/11 lilitekelezwa wakati wa utawala wake. Aidha, amemshutumu rais huyo wa 43 nchini Marekani kwa kusema uongo kuhusu kuwepo kwa silaha za maangamizi makubwa nchini Iraq. Henry Anyula, MTV.
Na kwenye habari zingine zilizojiri kwenye habari zetu za kimataifa ni kwamba watu kadhaa wenye silaha wameshambulia jela moja kusini mwa Ufilipino na kuchangia kutoroka kwa zaidi ya wafungwa 150. Washambuliaji hao wamemuua askari jela mmoja huku mfungwa mmoja akijeruhiwa. Maafisa wanashuku kuwa washambuliaji hao wana uhusiano na makundi ya Kiislamu yanayotaka kujitenga.
Ufilipino, taifa ambalo lina Wakatoliki wengi, limekuwa likikabiliana na makundi yanayopigania kujitenga kwa maeneo ya kusini kwa miongo mingi. Maeneo hayo kushuhudia visa vya utekaji nyara, ghasia na wafungwa kutoroka jela. Kisa cha karibuni zaidi kilitokea katika gereza la wilaya ya Cotabato, kaskazini karibu na mji wa Kidapawan City katika kisiwa cha Mindanao. Maafisa wa magereza wanasema washambuliaji walifika mwendo wa saa 7 usiku na kuanza kufyatua risasi katika gereza hilo lenye wafungwa zaidi ya 1500. Ufuatiliaji wa risasi ukidumu kwa karibu saa 2. Katika mtafaruku uliotokea, baadhi ya wafungwa walikimbia eneo la nyuma la gereza huku katika mtafaruku uliotokea, Baadhi ya wafungwa walikimbia eneo la nyuma la gereza na kuruka ua kwa kurundika vitanda vyao vya kuvitumia kwa ngazi. Wanajeshi wa maafisa wa polisi wanawasaka wafungwa waliotoroka. Makundi.
Mpendwa mtazamaji, kumbuka unaweza kututizama maeneo yote uliopo kupitia mtandao wetu wa tovuti. Mtandao wenyewe ni www.mtvkenya.com. Pia kumbuka unaweza kutupata kupitia mitandao yote ya kijamii @MTV Kenya, nami bila shaka utanipata kwa mitandao yote hiyo ya kijamii @SalshaBetty. Kumbuka pia unayo fursa ya kutuma maoni yako au kuchangia kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi. Nambari yenyewe ni 0701486625. Na basi mpendwa mtazamaji, kwa njia ya kipekee au speshali, habari aina yake, mtazamaji wangu, mwanahabari wetu Munde Ong'ute aliweza kuzuru kaunti ya Bungoma alipotangamana na viongozi na waumini wa dini ya Msambwa, na haya ndiyo aliyoweza kukuandalia.
Mamisi wa kanisa la dini ya Msambwa. Na nabii akikufa roho haikufi.
Kiyoyosi cha jamii siku ya leo kitakupeleka katika kaunti ya Bungoma, kaunti inayopatikana magharibi mwa Kenya.
Babukusu balinyanga ndira ndira nola khana babukusu nga mwekhale lomaloma moyo kwalila ese wanyonyi we bakoyi lomaloma nyanga yola khana mayumuro salimayi wambikhila bukhalange.
Kaunti ya Bungoma inatambulika kutokana na utamaduni wa kipekee wanaojivunia wakazi wa Webuye, Bungoma na hata Kiminini karibu na pembezoni pa Mlima Kenya. Wengi wa wakazi wa eneo hili ni wa jamii ya Wabukusu, mojawapo wa jamii 17 za jamii ya Waluhya. Jimbo hili linaongozwa na Gavana Kenneth Makelo Lusaka, Seneta Moses Masika Wetangula na mwakilishi wa kina mama Reginalda Wanyonyi. Watatu hawa wanafurahia kuingia kwenye vitabu vya historia baada ya kuwa viongozi wa kwanza kushikilia nafasi za uongozi baada ya ugatuzi kuanza. Kabla ya mkoloni, Wabukusu walikuwa na aina ya dini walioitumia kupiga dua kwa mterehemezi. Dini ya Msambwa ambayo historia yake imezunguka mzee mmoja kwa jina Elijah Masinde.
Waluhya, watu wetu ambaye walipigania uhuru wa Kenya kunyakua kwa mkoloni. Ikiwa hatuwezi kuwakumbuka tukakuja huku mahali ambayo walizikwa, basi watoto wetu hawataungana pamoja.
Jengo la kanisa lao linapatikana kwenye wodi ya Maraka, kaunti ndogo ya Webuye, ambako kila Jumapili waumini pamoja na viongozi wao hukutana kwa maombi. Maombi yao huwa tofauti kidogo na maombi kwenye dhehebu za kikoloni. Ni lazima wazunguke kanisa lao kabla ya kuingia kwa ufunguzi wa ibada.
Ni hatia kwa yeyote kuingia akivalia viatu mahali pa maombi. Hapa ndani wao huomba wakiangalia upande wa kaskazini, upande ulio mlima Kenya, kwani kulingana na wao huko ndiko alikoelekea Elijah Masinde baada ya kufariki.
Mungu wetu anakaa mlima wa Sayuni. Ndio naona sisi tunaomba tukiangalia mlima wa.
Tukiomba tukiangalia kwa mlima, tunaomba wababu zetu.
Wao huwapa heshima walioaga kwa kuandalia karamu kwa kuchinja mifugo, huku mababu wakiaminika kubugia damu inayomwagika mchangani. Dini ya Msambwa aidha ilidhibitiwa na serikali licha ya kuaminika kuwa vuguvugu la kupindua serikali enzi za utawala wa aliyekuwa Rais Daniel Toroitich arap Moi.
Sisi tumefungwa minyororo watu ya dini ya Msambwa. Kwanza Attorney General Njonjo ndiye alipika marufuku dini yetu. Juzi tu ndio wakati walifanya serikali ya muungano ndio tukapata nafuu. Sasa ndio naona maturamu hii inapikwa, ndio naona sisi tunaomba.
Bona wambolera wabufumula waburao, wambolera khuwanyonyi, wambolera khuwanyonyi, alitima mbilo wechano natima mbilo ng'alingo mulange olinolaho wambolera, olinolaho wambolera, alitima kakhosya khafu, alitima kakhosya khafu, khana natima kana chifumba imakobola babulile khane makobola babumalile babukusu khuba bange.
Mundia Ong'ute, kiyoyosi cha jamii.
Basi sijui nisemeje, ila kusema tu ndio hayo yaliyojiri kutoka kaunti ya Bungoma, ambapo mwanahabari wetu Mundi Ong'ute ananiarifu kana kwamba kaunti hiyo ya Bungoma wengi wao ni jamii ya Wabukusu, ambapo ananiarifu kana kwamba Waluhya wako na jamii 17 na hii ni mojawapo tu ya jamii hizo. Basi mpendwa mtazamaji, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi wakati wowote kupitia mitandao yote yetu ya kijamii, ukiwemo ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @MTV Kenya, kupitia Twitter MTV Kenya na pia kwenye Instagram MTV Kenya. Kumbuka pia kuna fursa ya kututizama wakati wowote maeneo yote uliopo kupitia mtandao wetu wa tovuti ambao ni www.mtvkenya.com. Kumbuka pia kuwasiliana nasi au kutuma maoni yako, ujumbe kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi. Nambari yenyewe ni 0701486625. Na mimi bila shaka utanipata kwa mitandao yote ya kijamii @SalshaBetty. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, habari hizi za kutoka kaunti ya Bungoma ndizo zimeweza kutukamilishia habari zetu za jioni ya leo ambazo zinakufikia moja kwa moja kutoka runinga uliochagua ya MTV Kenya hadi hapo ulipo. Kwa hivyo basi mpendwa mtazamaji, hapo kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu tupatane mida ya saa 12:30 kama kawaida, na nitakuwa nakuletea habari kwa wingi kadri tu zinapojiri. Jina langu ni Salsha Betty Wambua na nakutakia kila laheri jioni ya leo. Asante.